Kambi kubwa ya East Africa, kambi ya mashindano ndani katika nchi ya Tanzania. Kambi hii ni kambi ya mashindano kweli kweli, na leo hii ni siku ya mwisho au siku adimu ya kutangaza matokeo na kufunga kwa kambi hii pamoja na kumpokea mgeni atakayekaribishwa katika kambi hii. Karibu Jone.
Mkuu, tumeona leo ndio tunafunga kambi yetu ya kielimu. Mengi umejionea. Sasa una jambo gani la kuweza kuambia Scout Tanzania?
Kwenye hii kambi ya kielimu, moja, tunapima uwezo wa kutekeleza youth program. Kwa hiyo sehemu ambayo tunapima kitaifa ni hapa, kwamba kila mkoa unaleta wawakilishi ambao wanakuja kufanya kwa vitendo kile ambacho wamejifunza kwenye mikoa yao. Kwa hiyo mikoa hii iliyoshiriki hapa inatoa taswira ya nini tukarekebishe, nini ambacho tumefaulu, nini ambacho tuingize kwenye mipango yetu ya mwakani ili kuboresha ili kambi pamoja na jukwaa. Kwa hiyo kimsingi mimi naridhika na nilichokiona hapa kwamba youth program inatekelezwa, kwa sababu nimeona vijana wengi wakiwa na beji mbalimbali ambazo walishindania huko na kushinda katika mikoa yao, lakini wamekuja kuonyesha kile ambacho walikishinda kule kwenye mikoa yao hapa kwenye kambi. Kwa hiyo ni jambo zuri, lakini hapa wamepata fursa vile vile ya kupata elimu mbalimbali kama mambo ya majanga, lakini mambo ya unyanyasaji wa kijinsia, hatua za kuchukua, hatua za kuwasaidia wengine waliopatwa na matatizo, jinsi ya kuripoti taarifa mbalimbali, na kwenye majanga jinsi ya kuzuia ajali za moto zinazotokea katika mazingira yetu ya kawaida, lakini wale wadogo jinsi ya kuripoti tatizo la moto linapotokea, kwamba wao si wazimaji wa moto ila ni watoa taarifa wa kwanza kwamba kuna moto ili wataalamu waweze kuzima moto. Kwa hiyo kutokana na rika, hawa ni watoto ambao wana miaka 10 mpaka 14, hawa wanajifunza jinsi ya kutoa taarifa sahihi za majanga mbalimbali. Lakini wale wenye miaka 15, 17 mpaka 26, hawa wanafundishwa jinsi ya kuchukua tahadhari za awali ili kupunguza athari zinazoweza kutokea kutokana na hayo majanga. Lakini vile vile wamejifunza jinsi ya kuishi mbali na nyumbani kwenye mazingira tofauti, ambao tuna watoto wengi, vijana wengi. Mfano tuna vijana wengi wanatoka kwenye vyuo vikuu hapa, lakini wana wingi wa maarifa ya darasani, lakini wana upungufu mkubwa wa kujitunza wao wenyewe nje ya mazingira ya nyumbani na darasani. Kwa hiyo kupitia scout wanapata nafasi ya kuona kwamba kuna maisha nje ya darasa, kuna maisha nje na nyumbani. Kwa hiyo natoa wito kwa wazazi, natoa wito kwa makamishina wa mikoa na wilaya na group scout leaders kule kwenye makundi waendelee kutekeleza youth program, lakini vile vile waunge mkono wazazi, watuunge mkono na taasisi wanakotokea, yani mambo ya vyuo, taasisi za kidini, mashule, waunge mkono hii elimu tunaitoa katika mfumo uliokuwa rasmi na usiokuwa rasmi kupitia scouts. Kwa hiyo wito wangu ni huo.
Tumezoea katika kambi nyingi za skauti tunatumia kuni kupika, lakini naona hapa gesi nyingi sana. Hii ina maana gani?
Na tunakwenda kwenye mabadiliko makubwa. Kwanza, mabadiliko ya kwanza ni mabadiliko ya fikra, kwamba sasa tunatunza mazingira na tunaunga mkono harakati na kampeni anazozifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mlezi wa chama cha Scout katika kuhakikisha anapunguza haya mambo ya carbon. Kwa hiyo moja ya kupunguza ni kupunguza kutumia kuni. Kwa hiyo sisi kama maskauti, hii ajenda Ya upishi salama, majiko salama, nishati safi, sisi tumeibeba, na hii ni kambi ya kwanza ambayo ya kitaifa ambayo utumiaji wa kuni kwa utumiaji wa asili. Maskauti tulikuwa tunatumia sana kuni, sasa tumeanza na hii kwamba sasa kuni basi, tunaanza kutumia nishati mbadala. Matarajio yetu mwakani tutaweza kama tutaweza kuwafikia wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye mambo ya solar power, ili hii kambi iwe kituo cha mazingira. Leo ninatarajia kuwa na mazungumzo na watu wa mambo ya carbon kwa ajili ya kuona jinsi gani ambavyo wao wanaweza kuchangia hii kambi ya Bahati Camp kiwe kituo cha mazingira endelevu, ili kiweze kutoa kwa maskauti wenyewe elimu, lakini vile vile kiweze kutoa kwa majirani na watu mbalimbali. Hapo ukiangalia kuna miti ina zaidi ya miaka 100 lakini haijakatwa. Lakini ukiangalia leo mlima Uluguru, maeneo mengine yote yamekuwa tunaweza tukasema kipara, manake hayana miti. Kwa hiyo eneo peke yake ambayo lina ukijani asilia ni hili la Bahati Camp. Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tulianza tangu mwaka 1907 kambi ya kwanza ya Brownsea kule Uingereza, kwamba maskauti wanatumia mazingira na wao wawe wa kwanza kwenye kutunza mazingira. Ndio maana leo hii kambi iko kiasili, natural. Hakuna hapa vitu artificials. Mingi miti unaiona, mawe yale, hatujaharibu mazingira. Kwa hakika tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hii ni kampeni, lakini vile vile sio tu kwa Tanzania kwa sababu ya Mheshimiwa Rais, lakini ni kampeni ya kidunia ya scout kwenda kutumia nishati mbadala kwa maskauti. Kwa hiyo tutakuwa na program mbalimbali